Alhamdulillah, alhamdulillah. Kuoa kwanza, mke wa kwanza wa pili, Sheikh Khalid, sharia hajaamrisha, sio lazima. Sharia hajaamrisha uoe kama fardhi. Sharia imeamrisha wewe kusali na kufunga, sio?
Ndio.
Na uende haji kama uwezo unayo ya uwezo wa mali kwenda haji, au zaka kama unao uko tajiri. Sharia imelazimisha hii nguzo katika Uislamu, hakuna shaka, lakini sheria hajaamrisha kama hiyo nguzo wa Uislamu kuoa. Maana watu wengine wamevuka mipaka na ndoa hii, nafikiri dini yetu hakuna kwa hakuna kitu kingine isipokuwa kuoa moja, mbili, tatu. Aya hii wote wamehifadhi, sio sahihi, lakini sheria imetoa ruksa, lazima uelewe. Watu wengine wanaweza kushangaa, Sheikh anakusudia nini? Sheria hajaamrisha, yani sio lazima kuamrisha, maana sheria hajaamrisha. Sasa Mungu anasema oeni, lakini oa hii sio amri, ni mubah. Kwa nini nasema hivi? Kama nasema lazima kila mtu aoe, hata kama mtu hana uwezo wa mali, anaumwa kwa mwili, lazima aoe. Hii maalum khas katika watu ambaye masharti fulani kwao kama itakamilika kwao kwa wao. Mfano natoa hadithi ambaye ni watu wengi wanajua, mashuhuri hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia makundi wa vijana, ya ma'shara shabab man ista'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yeyote ana uwezo ya nguvu anayo, uwezo anayo, bado ulama tafsiri nguvu ya kimwili na mali. Kama mtu ana mali lakini anaumwa au ana matatizo, hawezi mpaka atafuta matibabu, sio maana vizuri nango.
Nakuelewa.
Sasa huyo hatuwezi kumwambia oa, ataoa atafanya nini? Au mwingine afya ya mwili anayo lakini hela hana, hela kula yeye kwake ni tabu, tuambie aoe hivi. Mtume anasema yeyote ana uwezo anayo, yani kimwili na kimali, hata mali kidogo, sio lazima mali kubwa sana, kitu ambaye unakustiri wewe na mke wako. Maana sahaba Mtume wengi walikuwa maskini, lakini mtu angalau anapata chakula yake na anaimba kustirika, hii ni sharti. Awe au Mtume anasemaje? Mmoja wenu kama hana uwezo hii fanyaje? Afunge. Sasa zawaji ni mubah, sio lazima, isipokuwa itakuwa lazim fardhi, mtu ana uwezo wa mali na ya mwili wote anayo, lakini hataka kuoa. Hii inawezekana kwake binafsi itakuwa kwa hukumu kwake lazima aoe, kama hajaoa atapata dhambi. Sijui umeelewa vizuri, lakini sio fardhi, ni jumla.
Nakuelewa Sheikh.
Natoa mfano mbili. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi hajawahi kuoa, hajawahi kuoa kabisa. Al-Imam An-Nawawi rahmatullah alayhim jami'an hajawahi kuoa, lakini angalia leo Imam An-Nawawi, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah amekufa kabla karni sita. Imam Nawawi 600 ngapi amefariki? Yani Nawawi ni miaka karni saba takriban, na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah takriban karni naam, karni saba na saba na nusu, yani tangu amekufa mpaka sasa hivi sio chini karne ya miaka 500 wote, yani nazidi, lakini hajawahi kuoa. Na hawajua hadithi Mtume, wanajua aya, hatujui, sijui umeelewa vizuri.
Nafahamu.
Lakini angalia leo Allah amempa badala, amekufa hajaacha watoto, lakini leo Waislamu kila wanasoma kitabu Sheikh Islam Taymiyyah na Imam Nawawi wasema rahimahumullah taala, Allah amemjalia badala ya watoto Waislamu watakuwa kila mwaka, kila asri, kila kipindi inakuja miaka, kila karni watu wanamtaja kwa wema na wanastanfa kwa ilmu yao, wanasema Mungu amrehemu. Namalizia neno moja amesema Imam Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani rahimahullah alim katika ulama wa Shafi'ia, bal ana nickname ulama wanamuita Amir al-Mu'minin fi al-hadith. Mashallah, huyu alim rahmatullah alayhi Ibn Hajar Al-Asqalani. Asqalani yuko Gaza kule, mtu wa Palestina huyu, karibu mpaka wa Misri. Ala kulli hal, amesikia mtu anasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah sio Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, sio Sheikh, anaomba dosari. Kamradi kamsifu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kwanza, alafu kasema alikuwa Sheikh Islam na amekuwa Sheikh Islam na atabaki mpaka kiyama Sheikh Islam.
Muona huyu dua yake Ibn Hajar Asqalani, kama si mimi kama tano imeshapita, Sheikh Islam tunamtaja tunasema rahimahullah. Sasa mimi nakusudia katika nukta hii, nimekaa sana, nimeongea sana, kuoa ni sio lazima kisheria, lakini sheria imetoa ruhusa kwa mtu ambaye ametimia kwake sharti mbili ambayo nimetaja, nguvu ya mwili na uwezo wa mali au maisha. Kama mke wako anakukera, hapa narudi kwa jawabu, anakusumbua, kama anayo uwezo wa kuoa mwanamke mbili, oa.
Naam.
Lakini kama huna huwezi kuoa, uwezo huna. Ya pili, sijui umeelewa?
Nimekuelewa.
Sasa siwezi kuambia aoe, sijui umeelewa Sheikh Khalid.
Nimekuelewa.
Kama uwezo wake ya mwili na uwezo wa mali anaweza kuendesha nyumba mbili, awe. Hiyo ruhusa sheria ametoa, wala asikilize mke wake. Naam.